1 2 3 89 wherever you are.
Nimemtongoza kwa kipindi cha miaka zaidi ya 12 na huu ni mwaka wetu wa 13 of course, yeah. Hivyo.
1 2 3 89 wherever you are.
Sema kabla tujaingia kwenye habari yenyewe, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hii ni HBTV, Big House Billion, of course. That's my name. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho kitajitokeza straight HB Has Billion. Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ninakupatia kila update ambayo inajitokeza kila inapoitwa siku mpya. Asante. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea
Ama umekwisha kututembelea,
cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Yapata miaka 13 kutokea nchini Ghana, moja kati ya ndoa ambazo zimetrendi zaidi. Hii inamhusisha moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko kawaida, Ati SARKODIE, moja kati ya watu ambao of course mpaka Big Has Billion imetokea kwa appreciate kutokana na kazi zake ambazo huwa zina ubora mkubwa zaidi, na moja kati ya watu pia ambao wamekuwa na ushirikiano na watu wengine, SARKODIE kutokea Ghana. Yeah, iko hivi. Ikiwa ni zaidi ya miaka 13 sasa hivi, rapa SARKODIE ameamua kuingia kwenye mahusiano halisi, yaani yale ambayo Mungu ameyaridhia, mahusiano ya ndoa. SARKODIE ameamua kufunga ndoa pamoja na mrembo wake mzuri tu ambaye anajulikana kwa jina moja tu kama Tracy, ambaye hana umaarufu kivile kama ilivyo kwa SARKODIE. Yaani ni sawa na TZ Tanzania kama ilivyofanya Ambwene kuweza kumuoa mmoja kati ya mabinti wazuri kutokea nchi ya jirani nje ya Tanzania. Ndivyo ambavyo SARKODIE ameamua kufanya. Tracy akiwa ni mrembo pekee ambaye ameweza kujipatia nafasi ya kuingia kwenye maisha yake, basi HB Has Billion nikabidi nijaribu kucheki status nzima ya Tracy pamoja na ile ya msanii maarufu Big Rapper kutokea huko nchini Ghana. Namzungumzia SARKODIE himself kwenye ulimwengu wa ndoa sasa hivi.
1 2 3 89
Ni kwamba Tracy ni moja kati ya wanamitindo ambao wamekuwa wakiishi maisha fulani hivi ambayo yeye binafsi ameamua kuyaishi personally zaidi na sio kwa media kama ambavyo SARKODIE ameweza kufahamika zaidi kuwa ni mtu wa media, mtu wa mziki, mtu ambaye anapenda zaidi ku make show off kwa kila ambacho amekuwa kikifanya kama ilivyo tu kwa wasanii wengine duniani kote, kwa sababu hata ukija kumzungumzia msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria, tunamzungumzia the biggest musician anayejulikana kwa jina la Wizkid, na sio Wizkid tu, tukija kumzungumzia pia yule ambaye unamfahamu wewe, still bado utakuta kuwa kila msanii amekuwa na maisha ya show off kama Watanzania wanavyofanya, Harmonize anavyofanya pia, manager ama the big boss kutokea WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Still bado hata King Kiba hata kama hana show off kivile, still bado ni mtu ambaye media platforms zimekuwa zikimtafuta nikiwemo HB. Of course ni maisha yetu wote hivyo, lakini SARKODIE yeye amekuwa ni tofauti sana baada ya kumuoa huyo binti ambaye mara nyingi amekuwa akifanya mambo yake binafsi na mara nyingi amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akimpa mchango mkubwa zaidi kwenye industry ya muziki. SARKODIE ni kiasi ambacho kimemfanya SARKODIE aweze kuvutiwa na maisha yake na hatimaye kuamua kufunga naye ndoa. Kwa bongo sasa iko namna hii hapa.
1 2 3 89 wherever you are.
Aika na Nahreel tunaojua kwa jina moja tu kama Navy Kenzo, huenda nao wakaja kuwa moja kati ya wasanii pekee ambao relation zao zimechukua muda mrefu kidogo. Aika na Nahreel ambao kwa sasa hivi wanaishi maisha ya kichumba kama mme na mke ambao bado hawajafunga ndoa official, nao ni pekee ambao wanaweza akachukuliwa kama mfano wa kuigwa kutokana na jinsi ambavyo ndoa yao, I mean relation yao imeweza kudumu zaidi ukilinganisha na wasanii wengine hapa kwetu Bongo Tanzania. HB Has Billion, katika ufikiriaji wangu wa haraka zaidi nikagundua kuwa pia Jux pamoja na Vanessa ni moja kati ya kapo ambazo hazijaweza Kuhangaishwa sana na maneno ya watu, japo kulikuwa na mpasuko mmoja hapo katikati ambao uliweza kujitokeza baada ya Jux pamoja na Vanessa kuachana. Japo pia uzuri wa hile ambacho kiliweza kujitokeza ni kuwa pia katika moja kati ya show ambazo zilikuwa zinafanyika hapa za Fiesta ambazo zilikuwa zinaandaliwa na moja kati ya redio kubwa hapa kwetu Tanzania, nikizungumzia Clouds FM, ni kwamba pia na yeye mwenyewe aliweza kuonesha namna gani ambavyo yale au ule mpasuko ambao uliweza kujitokeza katika mahusiano yao uliweza kuwagusa wote kwa pamoja. That's why pia wakaamua kwamba we have to live together again once again. Ndio maana wakawa wamerudia kwenye mahusiano halisi. Kikubwa zaidi ambacho of course naweza nikakwambia tu wewe mwana HBTV Bili HAS BILLION, ningalitamani kuona kuwa una subscribe. Ukishamaliza hapo pia bonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza ili kwa kila infotainment, kila habari serious, kila vipaji, kila aina ya kitu ambacho kitakuinspire bwana, itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa nakileta kwenye masikio yako. That's my name, HB HAS BILLION, of course. I'm out. Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Billion.